Kubashirira abasabi. Iye ni sandale mnyama lelo ni sandale. Ni sandale gentleman ni sandale.
Anakwenda kwa jina la Limbu Luchagula, ni msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania. Kama ambavyo namsikia anasema, mimi ni mnyama kwenye hizi sanaa, kwenye nyimbo hizi za asili mimi ndiye mwanaume wa shoka peke yake. Niacheni nijiachie, niacheni nijinafasi, tena mnikome kabisa, anasema Limbu Luchagula.
Ni sandale gentleman ni sandale. Ni sandale kosi lelo ni sandale. Ni sandale gentleman ni sandale. Ni sandale tofa lelo ni sandale.
Limbu Luchagula anasema mimi mwanamume wa shoka, niacheni kabisa nijinafasi na hizi ngoma za asili. Anamwambia Kosi ambaye ni producer wa hiyo studio ambapo ameifanyia hii ngoma, anasema niacheni kabisa mimi mwanamume wa shoka kwenye hizi sanaa, tena mnikome kabisa. Limbu Luchagula kwa haya maelezo unayoyasikia, tafasiri yake ni kwamba anapeleka barua kwa wasanii wenzake ambao wanakuwa wanamdisi, wanamzungumza zungumza sana kana kwamba hana uwezo kwenye hili game. Sasa kwenye hii ngoma amezungumza sasa usiriazi wake kwamba kwenye hili game mimi ndiyo mwamba nchi nzima, tena mnikome kabisa. Anazungumza na wasanii wenzake ambao bado wanamzungumza kana kwamba hana uwezo kwenye hili game, ni kama anawaonyesha sasa kwamba mimi ndiye mwamba nchi nzima, tena mnikome kabisa, anasema Limbu Luchagula.
Iye ni sandale mnyama lelo ni sandale.
Limbu anasema niacheni nijiachie kabisa, mimi ndiye mwamba kwenye hili game la Kisukuma.
Ni sandale gentleman ni sandale. Ni sandale gentleman ni sandale.
Limbu Luchagula bado anasisitiza kwamba kwenye hili game la nyimbo za asili za Kisukuma mimi ndiye mwanaume wa shoka, niacheni nile bata, niacheni nijiachie, niacheni nijimwae mwae, nimeshasema mnikome kabisa.
Ni sandale kosi lelo ni sandale. Ni sandale gentleman ni sandale. Ni sandale tofa lelo ni sandale.
Limbu Luchagula hapa anasema leo ni siku yangu ya kujiachia Tofa. Huyu Tofa ni producer ambaye yuko pale studio ambapo anaifanyia kazi hii ngoma. So anamwambia yule producer kwamba leo mzee wangu ninajiachia.
Hey! Tuki bana bane ningwe lulumkeme kusholoma sholoma.
Kwa hapa anasema njoni watoto wangu mje mjaribu kutambaa tambaa. Anawaita watoto wake nao pia waje wapite kwenye hii ngoma auone uwezo wao. Kusholoma ni kutambaa.
Yatoshiri na mpala. Yakomagio nayomba. Inje.
Limbu Luchagula anasema mzee ametosha, hata hayo aliyoyazungumza mzee yanatosha. Njoni watoto wangu. Hawa ni watoto ambao anawafundisha kazi hii, sio watoto wa kuzaa, ni wanafunzi wake tuseme. Sasa Limbu Luchagula kwa hapa anataka aangalie uwezo wa hawa watoto wake. Twende tukaangalie na sisi uwezo wa hawa watoto wa Limbu Luchagula.
Nalangwa nuka byajiguye jaeja bamnu.
Mtoto wa Limbu Luchagula kama ambavyo umemsikia ameingia kwa staili kama ya kulia hivi, lakini kule mbele anasema yeye amefundishwa na baba yake kufurahisha watu peke yake. Amefundishwa na wazazi wake kufurahisha watu peke yake, hajafundishwa kitu kingine. Tuendelee kumsikiliza mtoto wa Limbu Luchagula.
Kinalangwa nuka byajiguye jaeja mamlani.
Bado mtoto wa Limbu Luchagula anasisitiza kwamba yeye alichofundishwa na Limbu Luchagula ni jambo moja tu la kuhakikisha anafurahisha watu. Hajafundishwa kitu kingine. Amefundishwa na babake Limbu Luchagula kwenye hii sanaa kuhakikisha mashabiki zake wanafurahi. Ni hicho peke yake alichofundishwa na baba yake. Bado anatusisitiza hivyo mtoto wa Limbu Luchagula ambaye ni Mayiku Sai. Nyimbo zake nyingi pia ziko kwenye mtandao wa internet. Ukiandika Mayiku utakutana na nyimbo zake huyu mtoto wa Limbu Luchagula. Tuendelee kumsikiliza.
Umwana kweji natogilwe hembino humlayo ngwirago. Umwana kweji natogilwe hembino humlayo ngwirago.
Mayiku Sai ambaye ni mtoto wa Limbu Luchagula anasema mimi mtoto wa Kwezi, haki ya nani napenda ngoma. Mimi mtoto wa Kwezi, haki ya nani? Napenda burudani hizi za asili. Kwezi ni jina la mama yake mzazi au mama yake mdogo, bado ni sawa. Kama ambavyo nafahamu wanaume wa Kisukuma asilimia kubwa huwa wanaitwa kwa majina ya wazazi wao wa kike, mama mdogo au mama mkubwa, bado ni sawa. Mayikusai bado anaendelea kusema, mimi ni mtoto niliyezaliwa kwenye chemichemi ya hizi ladha ambazo unazisikia, sibahatishi, nimezaliwa kabisa kwenye chemichemi hizi za uimbaji. Hapa anamaanisha alikozaliwa ndiko kwa Limbu Luchagula, ni kwenye chemichemi za watu wanaojua kuimba vizuri. Tuendelee kumsikiliza.
Kinalangwa nuka bya kigoye jae jamamlani. Kinalangwa nuka bya kigoye jae jamamlani. Umwana kweji natogilwe hembino mlayo.
Unaposikia Mwanakweji, kama ambavyo nimekuambia, Mwanakweji ni jina lake huyu Mayiku, lakini ni jina la mama yake. Kama ambavyo nimekujuza mapema, wanaume wa Kisukuma wanapenda kuitwa kwa jina la mama yake, lakini mlai unaoisikia hii ni mtu, lakini pia Mwilago ni sehemu za chemichemi, yani ni sehemu ambayo haiishiwishiwi maji, ubaridi baridi nini hivyo. Kwa hiyo Maikusai kwa hapa tafasiri yake anasema yeye ni mtu ambaye amezaliwa sehemu za chemichemi ambazo haziishiwi hizi ladha za uimbaji. Ndivyo anavyomaanisha Maikusai. Tuendelee kumsikiliza.
Umwana kweji natogilwe hembino mlayo ngwilago.
Mimi mtoto wa mama ninapenda ngoma, mtu wa kwene chemichemi, anamaanisha hivyo Maikusai.
Umwana kweji natogilwe hembino mlayo ngwilago. Jeshi la komando.
Imesikika sauti ya Limbu Luchagula akiwa anasema hili ndiyo jeshi la komando. Limbu Luchagula, mwamba kabisa huyu.
Jeshi la mwajivuruge. Tuli hakakongwa hagiki. Hagitudio mbasha. Tina ukosi. Kenu tofa. No chenge. Alitubeka jamlimo misumba.
Mbasha Studio.
Bebe shule ya ng'ombe. Sokuna nkonzono na hakiki.
Limbu Luchagula bado anaendelea kusema jeshi la Kivuruge, jina jingine anajiita Kivuruge, lakini kwa hapo mbele ameendelea kuwataja maproducer ambao wapo studio pale Mbasha ambapo alikwenda kurekodia. Kwa amewataja maproducer wote kwa sababu studio kubwa maproducer huwa wako wengi. Kwa hiyo hayo ni majina ya wale maproducer ambao huwa wanakuwepo pale studio pale Mbasha, na amesema maproducer hawa wanafanya vizuri, wanatenda haki, amesema yeye mwenyewe Limbu Luchagula. Lakini kwa hapo mbele amekwenda kusema shule ya ng'ombe. Wewe shule ya ng'ombe. Shule ya ng'ombe ni jina pia la moja ya vijana wake, watoto wake kwenye hii sanaa. Amemuita pia huyu mtoto naye aje ajaribu kuonyesha mauwezo kama ambavyo alisema njoo utambae. Twende tumsikilize huyu mtoto wa pili wa Limbu Luchagula, naye ana uwezo wa kutambaa au la. Twende tukaangalie.
Yes! Shule ya ng'ombe wanajilongo kwa Mhekela. Siku hizi wananiita Osama bin Laden. Oweja sana nkurone.
Naam, kama ambavyo umemsikia huyu mtoto wa Limbu Luchagula anajiita Shule ya Ng'ombe, mtoto wa Jilunga. Jilunga ni baba yake. Naomba ukumbuke kuwa nilikuambia Limbu Luchagula ni baba yake kwenye huu mfumo tu wa uimbaji. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba mbona mababa wamekuwa wengi. Kwa mbele pia huyu msanii Shule amesema yeye ukoo wake ni ukoo wa Muhekela. Yeye anatokea ukoo wa Muhekela. Lakini pia kwa mbele anamshukuru sana sasa ambaye ni Limbu Luchagula, ambaye ni mwalimu wake kwenye hii sanaa, kwamba nashukuru sana kwa kunikaribisha na mimi nitambae na hii ngoma. Nyimbo za Shule, huyu msanii wa nyimbo za asili ambaye ni mwanafunzi wa Limbu Luchagula, zinapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii hapo YouTube. Ukiandika Shule utakutana na nyimbo zake. Sasa tuende tukauangalie uwezo wa huyu mwimbaji ambaye ni mwanafunzi wa Limbu Luchagula. Tuangalie uwezo wake.
Aye, mwajilonga nale mogotela na lenjilo nane gote data janzola na dapungukila kwe misoga na kulizishaga mamlani.
Naam, kama ambavyo umemsikiliza hapa, ameanza kwa stari ile ile kama aliyoanza nayo yule mwanafunzi wa kwanza kutoka kwa Limbu Luchagula, lakini baada ya hapo hapo mbele ameenda kusema mimi mtoto wa Jilunga nishakataa kabisa kulegeza kamba kama ambavyo baba yangu hawezi kulegeza kamba. Nina hasira kama za baba yangu. Haki ya nani ninakwambia, sipungukiwi kabisa. Ladha nzuri kwa ajili ya wasikilizaji na ninawafurahisha watu.
Aye, ngwachilonga nale mogotela na lenjilo nane gote tata janzola na tapungukila kwemisoka na kulizishaga mamlani. Naitwa Zilipendwa hiyo baba.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, hii ni ngoma kipande ambayo tumekuonyesha kutoka kwa Limbu Luchagula. Usikae mbali na chaneli hii kwa ajili ya kuzinyambua nyimbo za Kisukuma kuzisogeza kwenye Kiswahili. Nikuombe ukae karibu na chaneli hii kwa ajili ya nyimbo nzima ya Limbu Luchagula ambayo tunakuja kuinyambua siku sio nyingi. Itemo wa Itemo ndio jina langu. Unaweza ukanifuata kwenye 0757177077. Nikutakie siku njema.
Iye ni sandare mnyama lelo ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare.
Kanyaga namna hiyo, Limbu Luchagula yuko live.
Ni sandare kosilelo ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare.
Ngoma za asili ni tambala.
Ni sandare tofa lelo ni sandare.
Kia wewe,
Hey! Toki bana bane ningwe rurumkeme kusholoma sholoma. Yatoshiri na mhala.
twende tumuone mtoto wa Limbu Luchagula sasa.
Yakomagio nayomba.
Inje.
Wewe,
Ye nalangwa nuka byajiko ya jae jabamnu. Kinalangwa nuka byajiko ya jae jamamlani.
wewe,
Ungwana kweji natogilwe hempino homla yongwirago.
anakwenda kwa jina la Mayeku Sai, anakanyaga.
Ungwana kweji natogilwe hempino homla yongwirago.
Wewe,
Kinalangwa nuka byajiko ya jae jamamlani. Kinalangwa nuka byajiko ya jae jamamlani. Ungwana kweji natogilwe hempino homla yongwirago.
asili ni tamu sana balaa. Wewe.
Ungwana kweji natogilwe hempino homla yongwirago. Jeshi la komando. Jeshi la mwajivuruge. Tuli hakakongwa hagike. Hajitudio mbasha. Dina wokosi. Kenu tofa.